Ujao. Mimi naomba viongozi wa klabu ya Simba, Fadlu Davids ni bonge ya kocha, ni zaidi ya makocha barani Afrika. Kwa hiyo naamini viongozi waweke pesa ya aina yoyote, tuhakikishe Fadlu Davids anabaki ndani ya Simba, anaenda kufanya vile vitu tunavyohitaji. Unaona hata rotation yake ya kikosi ni kocha ambaye anaelewa haya ni mashindano ya namna gani. Kwa hiyo binafsi tunawaomba viongozi wa klabu ya Simba, weka pesa kumbakisha Fadlu Davids, na hao wanaowania wachezaji wetu pia wote waongezewe mzigo, waendelee kubaki Simba. Tuna malengo makubwa msimu ujao. Tumetoka shirikisho, tunaelekea Champions League nadhani mwakani. Kwa hiyo tunahitaji kombe kubwa barani Afrika. Sio huku. Huku bondeni watu wameliforce, wamelichukua. Na hao tunawakaribisha klabu bingwa wajaye kushiriki toka wazaliwe. Kwa mara ya kwanza first mwakani na wanashiriki Champions League. Tunawakaribisha, karibuni Champions League kwenye maisha yetu. Waje wapambane na Simba Sports ambaye huku sisi tunapambana na wakubwa. Al Hilal tunapambana nao, Mamelodi Sundowns, Zamalek, sisi ndio maisha yetu huku. Kwa hiyo na watu tunawakaribisha Berkane, wameiba kombe la shirikisho, waje waibe kombe la klabu bingwa mwakani. Tunawakaribisha sana huku.
Matokeo haya yanatoa taswira gani kwenye timu yenu kuelekea ubingwa wa ligi kuu?
Matokeo haya yanatoa taswira njema sababu sisi daraja letu la kubeba NBC, kubeba CRDB Benki, matokeo yetu manake yako humu kwa Singida. Hili ndio daraja letu. Hapa leo tayari kwamba NBC ikiwezekana watupe tukaweke kabatini. Hakuna kutusumbua huko mbele ya safari. Hao wawili ambao tunamalizana nao kwenye viporo wameshashuka daraja. Kagera Sugar, King Gold wote wameshuka daraja. Mechi zao zote inawezekana tukacheza KMC hapa hapa. Kwa hiyo mechi ambayo tunabaki nayo sisi ya wale hatuchezi, kwa sababu tujui wataleta timu, sababu mimi najua saizi ni bingwa. Na kule vile vile kwenye CRDB Bank tunasafiri nao kwenda Karatu hao. Naamini hao watoto boa hawa tuliwafunga kwao, lakini tunaenda kwenye neutral ground tunawagonga tena, tunaingia finali. Kwa hili ndio daraja letu la kuchukua makombe mawili msimu huu hapa ndani. Zilikuwa penalty, waandike barua waende kasi. Sawa? Hao wanaolalamika, yeah? Huwezi kubebwa bila kuwa mtoto. Anaobebwa ni mtoto. Sisi wakubwa hatuwezi kubebwa. Sisi tunacheza kwa uwezo wetu. Sisi hatuna muda wa kubebwa. Walibebwa Berkane, wamepewa kombe, wameondoka. Sisi saizi umeona tumeanza Kebei, tunafanya kazi yetu kiuweledi. Hao wanaolalamika hapa tumebebwa, wakadai hizo milioni zao walizoweka milioni 300, wakazidai. Lakini sisi hatujabebwa. Sisi tunawashughulikia mmoja baada ya mwingine. Bado wao wajiandae. Hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Hatuchezi na marefa, sisi tunacheza na timu uwanjani. Marefa kazi yao kusimamia mchezo uwanjani. Wamesimamia sheria 17, tumepata matokeo, tumechukua pointi 3 na goli 1, tumeweka clean sheet yake ya 17, anaenda kujikita zaidi pale kuwa golikipa bora msimu ujao. Wao wanaolalamika ni wale wanaozoea mikono mikono. Wewe unaahidi milioni 300, hata uwanja wa mazoezi una. Kweli? Nyumbani kwako watoto wanalala njaa, unaahidi milioni 300 ya nini? Hizo hela si bora kwa watoto wako ili waende vizuri shuleni. Unawaahidi timu ambayo tayari inajua imejihakikishia nafasi ya 4, hawezi kupata hata nafasi ya 3. Hizi hela zina kazi gani? Kwa hiyo tuwaombe tu hela zao kama hazina kazi, wakatoa kwa watoto yatima huko mahospitali, kuna wagonjwa wanahitaji kusaidiwa. Sio kuahidi watu ambaye hawaendi kokote, ndio wameshafika mwisho wao. Kwa binafsi sisi tunatumia ubaya ubwela uwanjani, sio ubaya ubwela kwa waamuzi na sehemu nyingine. Sisi tunacheza kwenye pichi baba.
Kwa sasa hamuhitaji ushindi wa magoli mengi, mnachohitaji ni pointi 3 tu.
Ya, mashindano yanahitaji pointi 3. Tumepata goli 1, tumepata pointi 3. Tungeshinda goli 10 tungepata pointi 3. Sidhani kama tungepata pointi 6. Kikubwa ni pointi 3. Singida sio timu rahisi kwenye ligi kuu, lakini rahisi kwa timu moja tu hapa nyumbani ambaye ni familia. Wakikutana first 11 wachezaji 7 na kaa bench. Lakini leo umeona wote wamecheza hapa. Hakuna alobaki bench. Mpaka yule mwenye madevu yule Close ambaye mimi nayavaaga leo sina. Nadhani leo aliingia hapo dakika za jioni. Yule Soa anasema kwamba yeye familia yake engineer. Basi aende mwakani huko kwa engineer. Sasa tayari tushamalizana nao kwenye ligi kuu. Tumechukua pointi 6 kwao na tunajipanga kwenda kuchukua hilo kombe la ligi kuu.
Leo hii hamuoni umuhimu wa magoli mengi?
Magoli mengi kwetu sasa hivi sisi sio tija. Wewe shinda goli 100, shinda goli 200. Kikubwa kwanza point. Ukishakuwa na point nyingi ndio zinakuhakikishia wewe kuwa bingwa. Mpaka tulingane point, lakini sisi hatujalingana point. Tunaamini mechi ya mwisho sisi ni sina nyuma mwiko tarehe 15 mwezi wa 6. Wao walikodi ngoma, walifanya kila kilichoendekana, wamechapisha mpaka t-shirt za mwamuzi kusema wamemsamehe. Tunawaambia tarehe 15 mwezi wa 6 sisi nchi nzima tutakodi miziki, tutasherekea baada ya kukabidhiwa ubingwa wetu wa Premier League NBC baada ya kupoteza miaka mitatu.
Hata kama akiwapeleka Zanzibar mtacheza?
Sisi kokote, hata tukiwezekana tukacheze hapo na kufanya mazoezi Gymkhana hapo. Sisi tuko tayari kwenda kupiga mechi. Hata Gymkhana hapo tuko tayari kwenda kupiga mechi. Asante sana.